Mtazamaji, wanasema asiye na mwana basi aeleke jiwe, yani asiye na mtoto basi atabeba hata jiwe. Ndicho kinachozungumzwa kwa sasa. Klabu ya Simba wapo kileleni, nafasi ya kwanza mizunguko 10, wakiwa wamempita aliye nafasi ya pili kwa alama moja klabu ya Yanga, lakini nafasi ya tatu na ya nne Azam iko na Singida Black Stars wanang'ang'aniana pale. Hiyo ni top 4 ya msimamo wa ligi. Lakini kilichonifanya nije mpaka hapa maeneo ya Karume, Dar es Salaam, katika tawi la Simba Unstoppable ni jambo moja tu, kuja kuzungumza na mkuu wa idara ya habari wa tawi hili, si mwingine mwite Uchebe Online. Na lililonileta hapa ni swali moja tu, inakuwaje wanafunga mziki, wanacheza ngoma, wanafunga kibwebwe, wanakesha wakiimba na kucheza kwa kuona wanakuwa nafasi ya kwanza, kwa kuona Yanga anafungwa ikiwa wao hawajamfunga Yanga? Au ndo ile kwamba wanafurahia ujauzito ambao hawajauhangaikia? Bwana Uchebe, Simba anaongoza ligi, lakini Simba wanasherekea kipigo cha Yanga kwa Tabora United. Tabora sio Simba, Tabora sio tawi la Simba, lakini Simba wanafurahia ushindi wa Tabora dhidi ya Yanga goli 3-1. Kwa nini mnashangilia? Kipi kimewapa furaha kuona wenzenu wanafungwa lakini nyinyi hamjamfunga?
Kwanza nasema niwapongezeni sana kwa kuja katika tawi letu Karume Unstoppable, tawi mama, tawi maarufu sana kwa Tanzania hii, tawi ambalo liko mjini kwa hapa Dar es Salaam, na mmekuja hapa katika ofisi yetu, tunaona mmekutana na mimi msemaji, afisa habari wa Karume Unstoppable. Kwanza niwapongeze, na pia nadhani huwa mnakuja mara kwa mara kwa sababu ya kuja kuchukua madini. Unajua mambo kama haya mnapowapata kwa sisi viongozi wa matawi, mnapata vitu ambavyo vinaitwa super. Wiki mbili zilizopita mlikuja hapa nikawaambia tunawaunga mkono wazee wetu wale waliofanya mkutano kuyaorodhesha yale madudu yote ya bodi ya ligi ambayo wanashirikiana na Yanga pamoja na JSM. Umeona, tuliwaunga mkono na tukasema wazee msijitokeze katika mechi hizi tu kuona pengine Simba imefungwa na mnajitokeza. Tunawaombeni tuwe bega kwa bega. Lakini leo tumeona matunda ya wazee, tumeona maneno ya wazee yameenda kufanya kazi, yale mambo ya kubebana hakuna tena. Sisi tunafurahi kweli, tumefurahi kwa sababu ya mpinzani wetu au adui wetu kwenda kuanguka katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo lazima tufurahi kwa sababu hizi mbio za ubingwa hazipatikani tu, yani eti Simba ashinde mechi zake zote tu, au Yanga ashinde mechi zake zote tu. Umeona, ni mbio za vijiti. Huyu atafanya vizuri, huyu atafanya vibaya. Kwa hiyo yule anayefanya vizuri lazima afurahi na yule anayefanya vibaya lazima aumie. Sisi leo hii mpaka tunafika hapa tulitoa draw na Coast, tukafungwa goli moja na Yanga. Umeona? Kwa hiyo walitupita pointi takriban 5, lakini hizi mbili sio kama walizitengeneza wao, walizitengeneza timu nyingine. Kwa hiyo hii ndio ligi. Umeona, tunasema kila mtu na mbabe wake, lakini sisi kama Simba tunaweza tukakubali kama katika ligi hii, katika ardhi hii mbabe wetu ni mmoja tu, lakini kuna timu ambayo ana wababe wengi.
Simba mbabe wake ni nani?
Tunasema kwa kipindi hichi tunasema ni Yanga. Kwa kipindi hichi.
Kwa kipindi hichi Simba mbabe wake ni Yanga.
Ni Yanga. Hiyo hakuna kificho.
Maji je mwenyewe unaozungumza.
Lazima tuseme kwa sababu gani? Tumefungwa mechi 3 mfululizo. Umeelewa? Unajua uzuri wa Simba tunaongea ukweli. Umeona? Tunaongea ukweli. Sisi katika ligi yoyote lazima kila mtu awe na mbabe wake. Sasa unakuja kuangalia orodha ya wababe wa Yanga wameongezeka wengi. Kuna EF, kuna Azam. Kwanza walikuwepo wao. EF na Azam. Mwaka jana Yanga alifungwa na Azam, Yanga akafungwa na EF. Sasa msimu huu kaongezeka mwingine Tabora. Sasa huyu mtu anajiongezea wababe. Sisi mbabe wetu ni mmoja tu, Yanga. Kwa hiyo ina maana kama sasa hivi Yanga na wababe watatu, ubingwa tunaenda kuupata sisi. Umeelewa? Ubingwa clear tu kabisa tunaenda kuupata sisi bila wasiwasi. Kwa sababu haiwezekani mtu ana wababe wengi, mimi nina mbabe mmoja, na hapo leo ubingwa ni ukose. Angalia hapa kipindi kifupi tu, mechi mbili tu, Yanga alikuwa anaongoza pointi 5. Katika mechi mbili, hebu angalia Yanga anapoteza pointi 6. Na cha ajabu hata Simba ubovu wake, na sikumbuki kabisa Simba kufungwa katika ardhi ya nyumbani na timu ndogo goli 3, haijawahi kutokea. Tangu mimi nianze kushangilia Simba sijawahi kusikia Simba inafungwa goli 3 na timu ndogo kama Tabora. Sijawahi kusikia Simba anafungwa goli hat-trick.
Umeona, na timu ndogo Yanga kashafungwa. Yule nani yule mechi ya polisi Nchimbi kaipiga hat-trick Yanga.
Ditram Nchimbi.
Umeona, ukija kombe la FA yule ambaye yuko Azam saizi nani yule alipiga hat-trick.
Nani? Adamu au nani?
Acha Adamu. Sopu
Sopu kule Arusha. Tena finali.
alipiga hat-trick. Umeona? Je, hebu angalia Simba kasha kufungwa hat-trick na timu ndogo.
Sikumbuki.
Umeona? Au Simba kasha kupigwa mechi mbili mfululizo nyumbani kwake na timu ndogo.
Sikumbuki. Sikumbuki.
Sasa huu ndio ukubwa wa Simba. Yaani kuna timu inajipa tu ukubwa. Oh, sijui utaifungaje. Inafungwa hivyo sasa. Kama yeye walikuwa hawajui Yanga jinsi inavyofungwa, Yanga ndio inafungwa hivyo mfululizo. Yaani wewe mtu akikuuliza Yanga inafungwaje, sema mfululizo.
Yanga inafungwa mfululizo.
Mfululizo ndio Yanga inavyofungwa.
Fungwa na Azam, kafungwa na Tabora United.
Na Tabora. Tena mimi nataka nimshauri mwekezaji wetu Mo atengeneze hata askrimu. Unajua Yanga kidogo kumbe hivi vitu vya utamu utamu hivi vinamuathiri. Yaani rambaramba ile ina sukari, bolkoni ina sukari. Unajua bolkoni hapa juu hapa unakaa kama kitu ambacho kama sukari ambayo iliyogandishwa.
Sukari ule.
Ute wa sukari, alafu kule kuna ute wa asali. Sasa na sisi ili tumnase huyu mtu, basi tunamuomba Mo na yeye katika kampuni yake moja atengeneze kiwanda ambacho kinatengeneza pengine asali au kitu chochote hicho cha kurambaramba, ili huyu jamaa huyu tumpate. Kwa sababu hiyo ndio njia. Lakini chengine sasa, baada ya wazee wetu kuongea na Yanga kupigwa faini ya milioni 13 kwa imani za kishirikina, leo hii wanataka kuhama uwanja. Unajua sababu ya kuhama uwanja?
Ni ipi hiyo?
Max watano, yani uwanja ule ulikuwa unaitwa Max watano, leo wanauhama kwa sababu uwanja wa Max watano na geti moja. Yaani geti la kuingilia ndio hilo hilo, la kutokea ndio hilo hilo. Yaani Max watano uruki ukuta. Max watano huwezi kusema leo naingia geti namba 5 au geti namba 4. Umeelewa? Lakini uwanja wa Benjamin Mkapa una geti mpaka G. Yaani A mpaka G, yani mageti yani kama yote. Kwa hiyo ukiweka mambo yako huku, yeye anapita huku. Muda mwingine anapitia uwanja wa Uhuru, anaruka ukuta, yuko uwanjani. Lakini uwanja wa Max wa tano ambao ni Azam Complex una geti moja la kuingilia, na ukifungua lile geti tu upande wa kulia kuna msikiti. Kwa hiyo yale madudu hayakai pale. Yaani pale lazima Yanga ipite kwenye ile geti. Kwa hiyo ndio maana kaona saizi kwa sababu vilinaswa vitu vyao kule kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Umeona kwenye kamera.
Vitu gani vilinaswa?
Kwani hujaona ndugu yangu
Mi mgeni. Yanga amenaswa na nini? Maana yake
mpaka kitoto kichanga kilionekana kule cha miezi miwili. Acha hii mambo ya irizi irizi, sijui vitambaa vyeupe nini. Walinasa mpaka mtoto mchanga Azam. Unajua katika watu ambao walifanyiwa umafia ile mechi ya Azam na Yanga, Azam waliwafanyia umafia sana. Yaani pamoja na kuwa Yanga walikuwa na siku ile wanasema ni uwanja wao nyumbani, lakini hawakujua kama uwanja ule ni wa Azam. Azam wanakuja kuwapa uwanja, umeona, saa 8 za mchana ndo wanaruhusu Yanga, yani Azam kukabidhiwa ule uwanja, lakini muda wote mageti yalikuwa yamefungwa na afu kamera zote ziliwekwa wazi. Yanga wakawa wanataka umeme uzimwe, kamera zizimwe. Sasa ile sehemu ya kuzimia vile vitu vya kamera nini, umeona Azam waliweka kufuli yao na funguo wakaondoka nayo. Sasa kila wakifanya mambo yao yananaswa, kila wakifanya mambo yao yananaswa. Kwa hiyo walipokuja kufika pale jioni, yale mambo yote walipo yazindika, wakaenda tu Azam, wakazima kamera zao, wakaenda wakayatoa yale madude. Ndio maana wanalalamika, wanasema wanahujumiwa. Lakini hizi zote hizi ni maneno ya wazee wetu wiki moja kuongea. Kwa hiyo Azam, uongozi wa Azam akajua, kumbe hawa wajinga wajinga hawa wanatumia mambo ya kishirikina, ngojea tutawakamata. Vitu vingi tu vilikamatwa kule katika kiwanja, katika chumba chao cha kubadilishia nguo. Vitu vingi sana. Yaani mengine hata kuyaongea hapa ni aibu ndugu yangu.